Hatimaye hii hapa ni sehemu ya 15. Mchaka mchaka unazidi kuweza kusonga mbele, kitu na kita undercover, askari polisi mpelelezi ambaye mimi namuita criminal, yote spy ni criminal, naye pia ni mhalifu kwa sababu anahitaji kuweza kutimiza lengo la kazi yake. Huwezi amini Mr. Cheng baada ya kuweza kumpata Taza aliandaa party binafsi ya kuweza kusherehekea kwa sababu kaweza kumpata mtu ambaye anaamini kwa upande wake ni pesa, kishimba, dolare. Taratibu kabisa, hana pressure. Mara dada yake alikuja kwa kelele za ajabu, kazima mziki.
哎你
Emi, vipi?
哥，你怎么还有心？
Anaambia kaka, nini kinachoweza kuendelea hapa? Mbona sielewi?
啊，没这事儿啊。
Kitu gani ambacho kielewi?
哥，
Kaka, toka nimekuja hapa sielewi ni nini kinachoweza kuendelea. Naona makundi ya ajabu ajabu. Wewe sio mwanasheria, unamiliki silaha kinyume na sheria, unamiliki magenge ambaye sielewi ni biashara gani unaweza kuifanya. Yaani dada mtu mpaka sasa hivi ni kwamba hajui kaka yake ni biashara gani anaweza kuifanya.
的重要
Lakini kumbuka ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kuhusika na biashara za utengenezaji wa madawa ya kulevya. Anaimiliki serikali vile anavyoweza kutaka kutokana na nguvu ya pesa aliyokuwa nayo. Lakini anajaribu kuweza kumshauri dada yake kitu kimoja, kwamba yote naweza kuyafanya, kumbuka sifanyi kwa ajili yangu mimi mwenyewe binafsi, bali nafanya kwa watoto walioweza kunizunguka, wewe mwenyewe ukiwa ni mmoja wapo.
都可能出。
Sihitaji ukaendelea kuweza kuishi maisha ya kuteseka. Jukumu langu ni kuweza kulinda wewe kwa kila jambo lolote unaweza kulihitaji.
哎，
Kwa hiyo Emi, kwa sasa unapaswa kuweza kuwa na furaha.
理解你现在的心，
Hilo ndio jambo la pekee ambalo nahitaji kuweza kuliona kwako na sio kitu kingine. Haya yote naweza kuyafanya, naomba uweze kuniachia mimi nikiwepo kama kakako mkubwa.
这个不容
Hakuna mwingine wa kuweza kuangalia. Hakuna mlinzi wa maisha yako mwingine zaidi yangu mimi. Kwa hiyo ukiwa umenielewa, basi kaa kimya.
难道这一切比
Anaambia pana. Kuna mambo yanakwenda na kurudi sielewi hapa.
这一切我们都不要？
At least japo kidogo inabidi uweze kunisikiliza hata kama mimi ni mdogo kwako. Lakini haya yanaweza kuendelea hapa. Hisia zangu zinaweza kunipa jibu kabisa kwamba sio mambo sahihi.
相信以我的能力过不了，
Kwani siwezi kuachana haya mambo na tukaweza kurudi mahali nilipokuwa nikaweza kuishi? Tunawezekana kuweza kuishi pamoja tu.
我们可以重新。
Ukaishi maisha mazuri tofauti na hapa.
我付出的这一切8倍的补偿。
Acha kuwa kama mpumbavu. Kwa kipindi chote huko ulipokuwa ukiweza kuishi, unajua pesa ilikuwa ikiweza kutokea wapi? Unajua yenye yapi nilikuwa nikiweza kuyafanya?
你自己先回
Wewe kama una mpango wa kuhitaji kuweza kuondoka, ondoka.
这里的事，
Lakini kama unahitaji kuweza kuishi na mimi, ishi na mimi na uendelee kuweza kubaki kimya. Hivyo tu.
想成立自己的品牌，
Usitaki kuweza kujua ni mangapi naweza kuyafanya. Lakini ikiwa unapata chochote unachoweza kuhitaji kwa wakati, hupaswi kuweza kuuliza kingine. Mkavinga alikuja katika meeting high table kubwa kabisa, vijana wake, ili ndio kundi Mr. Cheng anaweza kulimiliki Mr. Ryder kwa sasa, kuja kumtambulisha Taza baada ya kuweza kumpata mtu ambaye anawezekana kuweza kumpatia ama kumtengenezea formula ya cocaine drug. Biashara anazoweza kuzifanya ni drug dealer. Anaambia hapa jisikie uko nyumbani. Huyu hapo anamuita Taza jamani. Vijana wote wakasimama juu na kuweza kumpa heshima. Wanampokea kama vile mfalme. Big boss hapa zaidi ya Mr. Cheng. Lakini kumbuka ni polisi mpelelezi na lengo lake ni kuweza kudhibiti ya makundi. Okay, kaa chini. Hataki kitambulisho chake kaweza kufahamika. Yuko hapa kipelelezi zaidi. Taza yuko upande wa pili wa Mr. Cheng, lakini kumbuka Dalo yuko upande wa pili wa bwana mkubwa, anaweza kumuita Mr. King.
一定要给你个
Anaambia kuna jambo laweza kunikera sana.
把人带。
Anajua kuna mtu aliweza kudhuru kinyume na sheria. Mtu huyu anastahili kuweza kupata adhabu kwa sababu aliweza kumwadhibu mtu ambaye amfahamu. Kamleta kijana wake ambaye alikuwa akiweza kumpatia adhabu kali sana Taza, pasipo kuweza kufahamu kwamba Mr. Cheng alikuwa akiweza kumtaka Taza kwa ajili gani.
你现在是
Lakini ana mashaka na watu wao kwamba si watu wazuri.
怎么处置他？
Kamata bastola unaweza kumwadhibu mtu huyo, hata kama ukiweza kumuua mimi sintoweza kujali. Jukumu ni la kwako. Sababu najua amekupiga shoti kakupiga vibaya mno. Hali yako ni mbaya mpaka sasa. Taza ipo kwa ajili ya kuweza kuua. Anakwenda kisheria zaidi.
以后谁敢得罪达哥，就一个。
Mtu huyo anatakiwa kuweza kuheshimika kama mnavyoweza kuniheshimu mimi. Kwa hiyo anastahili kuweza kufa. Kaambia hapana mheshimiwa.
何必呢？
Ni binadamu.
大家各为其主。
Makosa kila mmoja anafanya.
是有意的。
Ikiwa ni kosa lake la kwanza kuweza kunifahamu mimi ni nani, naomba kwa niaba yangu mimi mwache endelee kuweza kuishi.
看见没有？
Una bahati sana.
什么是气度？
Hebu angalia, uliweza kumwona adui leo anasaidia maisha yako.
情怀。
Huyu ni mmoja kati ya ndugu kwa upande wetu, tunapaswa kuweza kumheshimu.
达子，
Taza,
说实话，
nikushukuru sana.
一天
Chochote ambacho nakihitaji hapa, usisite kuweza kuzungumza.
从你当上
Utakuwa chini ya ulinzi wangu, nitakupatia chochote unachoweza kukihitaji kuliko ulichokuwa kiweza kupatiwa na huyu mpuuzi.
来到我这里，
Sababu ni mmoja kati ya watu ambao wananipinga juu ya mambo yangu mimi kuweza kuendelea.
终于了，
Lakini hapa naamini kabisa kwamba maisha yako yataweza kubadilika. Chukulia watu waliokuwepo hapa ni kama ndugu zako. Niamini kwa kila jambo naweza kuliambia kwamba yote yataweza kutimia. Ulipofika umefika katika mikono salama. Na hapa maisha yako yataweza kujijenga tofauti na mpumbavu unaweza kumuita Mr. King, tofauti na genge la Golden Triangle.
全都属于你。
Hii ni ngome ya Mr. Cheng.
老了，可是金色
Taza yote anaelewa kwamba kufanya kazi na mtu kama huyu au kufanya kazi na Mr.
下去，一个洁白
King hawezi kuamini kirahisi rahisi, lazima atakuwa na mitego hapa na pale kuweza kupima, kujua uko katika moja ya mkakati gani, wewe ni mwaminifu ama si mwaminifu.
子的人，
Wewe makundi mawili yanatumia watu wawili pasipo kuweza kufahamu kwamba wote ni wapelelezi. Kundi la kwanza lilikuwa likiweza kumtumia Dalo, ambaye Dalo kakamatwa sasa hivi yuko chini ya uongozi mkali sana na ulinzi mkali wa Mr. King ili kuweza kumpata Taza aweze kurudi upande wake. Mr. Cheng naye anamiliki Taza kwa sasa. Lakini kumbuka kuna mkali unaweza kumuita Lotion. Naye pia ni mpelelezi vile vile. Alikuwa mwanajeshi ya kasi, ina maana kwamba sasa hivi ni askari polisi mpelelezi. Hiyo katika ishi hii Taza akaingia makubaliano kukataa chochote kile. Liwalo na lile na liwe, akaona ni sawa tu. Mzee mzima wakati kajipumzisha hapo, kijana yake alikuja, ambaye alishindwa kuweza kumwamini toka mwanzo. Kidogo machale yake yako sahihi kabisa kwa watu waliokuwa na mashaka nao. Ndiyo mheshimiwa, nimefika. Sijajua ulicheza kuniitia nini. Nahisi kama nimeweza kukosea. Maana nafikia mahali hayo yanaweza kutokea, nawaza mambo mengi kuhusiana na ugomvi wako pamoja na Dalo.
委屈。
Nahisi nitakuwa nimeweza kukosea kwa kiasi kikubwa. Kamata rungu. Ikiwa nimekuadhibu angali huna makosa, kamata ile rungu naweza kuniadhibu nawe pia. Nipige ili kulipa. Kamata rungu nipige. Ulipe hasira yako ya mimi kuweza kuadhibu bila makosa. Nipige.
你好吗？
Kama huwezi na kuua.
哥，
Akaambia mheshimiwa, nakuchukulia kama kakangu mkubwa, nakuchukulia kama baba yangu na mama yangu.
这么多我也
Umenilelea mpaka hapa nilipoweza kufikia. Wewe ndo sababu ya mimi kuweza kuishi ndani ya mji huu. Sistahili kuweza kuadhibu kwa lolote lile.
再打我一次。
Kama unahitaji kuweza kuniua, wewe niue tu. Lakini mimi siko tayari kuweza kunyanyua mkono wangu na kuweza kuadhibu wewe. Kamata na adhibu unavyoweza kutaka, mimi nitaridhika. Ila sio mimi niweze kuadhibu wewe. Mr. Cheng alilaumu sana. Vuruga vitu kwa hasira. Akisi kwa nini hakuweza kumwamini mapema kijana wake. Hasira ilipelekea mpaka jicho ambalo likopo na jeraha kuanza kuvuja damu tena. Kumbuka ni Rider. Ni Undercover katika sehemu ya 15 na The King Kankili kutoka Full Respect Family. Tunazidi kusonga.
好吧，先出去。
Sasa Dalo akiwa hapa hali yake ni mbaya, Mr. King alifika. Hataki mtu akaweza kufa kizembezembe. Wewe na mimi kabisa kwamba ni faida kwa upande wake kwa sababu ataweza kufanya mabadilishano. Ampate Taza ili naweze kumwachilia Dalo aweze kurudi kwa Mr. Cheng.
好点了吗？
Lakini target yake ni kwamba mawazo yote anakuwa akiweza kupatiwa na mpenzi wake ambaye anaweza kumpenda. Ana huyu jamaa akili yake ikimtuma kuua tu, yeye anapuli trigger wazi.
我等家好。
Mpaka sasa hivi Dalo ana survive. Ni pongezi kwa mwanamke wa karibu sana Mr. King, kwamba aendelee kuweza kummiliki Dalwa ili kuweza kumpata Taza, kwa sababu pia Dalwa ana faida kubwa sana kwa Mr.
那不一样，
Cheng, kwa sababu ni kijana ambaye anaaminika. Ameshaweza kumweka kwamba ni kijana wake mkono wa kulia.
你不值得替他卖命的。
Ame ndugu yangu, kama utaweza kuniambia ukweli, kitakachoweza kufuata kwa upande wako na makwamba ni kifo. Ni heri ukaweza kuniambia ni wapi alipo Taza, au kama ukiona tabu sana, mpigie simu bosi wako, mwambie sihitaji vita naye, bali akikuhitaji ukiwa hai anipatie mitaza, nami nitakuachilia wewe uweze kuwa huru.
我说服你，
Kwa hiyo mpigie simu Mr. Cheng. Wakati Mr. Cheng bado anazidi kuweza kuzungumza mambo mengi sana Taza, jinsi ya masuala kuweza kufanya kazi, vile watakavyoweza kushirikiana kumtengenezea formula madawa ya kulevya,
但是你有一段时间了，
na akiahidi kwamba ataweza kumlipa vizuri zaidi, tofauti na mkataba mkubwa ambao aliweza kuingia na Mr. King.
豪哥爱
Na mkataba ule ulikuwa unatakiwa kuweza kumpeleka jamaa Bama ndani ya serikali nyingine kule, kwa sababu ya kuweza kwenda kuzalisha madawa ya kulevya zaidi.
整个
Sasa mpango uliweza kufeli kwa sababu naye pia kuhitaji kuweza kutoka nje ya taifa lingine kuweza kuelekea taifa lingine, kwa sababu watakuwa hajaweza kudhibiti kitu. Ipo katika magenge ya kiuni kwa sababu ya kuhitaji kuweza kuyasoma kwamba wanashirikiana nani na nani.
亲家，
Ukishaweza kujua source iko wapi, chanzo kiko wapi, ni rahisi kuweza kudhibiti chanzo kuliko kuweza kuanza na mbarara.
你更
Hapo inakuwa ni rahisi kuweza kuifanya kazi yako kikamilifu. Sasa wote ni wapelelezi.
这份忠勇非常的敬畏，这是的原因。
Taza ni mpelelezi, Dalo ni mpelelezi, Loshia ni mpelelezi. Lakini sijajua kama ameshaweza kufahamika.
这个人呐，
Ila mtu unaweza kufanya naye kazi, inabidi uweze pia kuweza kuwa naye makini, kwa sababu kila hatua unaweza kuipiga naye pia yupo makini.
我们长
Sababu hii sio biashara ya kuweza kuaminiana kabisa moja kwa moja kwamba watu wote unaweza kufanya nao kazi kwamba wote ni waaminifu.
就一个
Yupo atakayeweza kusaliti kwa pesa na yupo ambaye utakuwa ukaweza kufanya naye kazi ndani yake anaweza kawa ni mpelelezi ambaye anauza siri zako askari wa polisi.
一份天下，
Hivyo sihitaji yote yakaweza kujitokeza, nahitaji niweze kufanya kazi na mtu ambaye ni mwaminifu. Sasa kama uko tayari tuweze kufanya kazi,
甚至遭遇牢狱。
mimi niko tayari kuweza kupata chochote ambacho nakihitaji.
可是
Nitaweka ulinzi wa maisha yako kuhakikisha kwamba hakuna yote atakayeweza kudhibiti.
成长的必然阶段
Utakuwa chini ya ulinzi mkali zaidi ya huu hapa unaweza kuona, kwa sababu serikali yote ilikopo hapa iko chini yangu mimi.
是的误导，优秀的化学家，
Kwa hiyo nina nguvu kila mahali, nje na ndani pia nina nguvu. Sasa kipi kingine ambacho nakihitaji zaidi ya kuweza kufanya kazi na mimi? Unataka kuweza kuniambia kwamba wewe ndio unaweza kumiliki serikali hapa?
建会呢，
Akaambia kupitia pesa hakuna kinachoweza kushindikana, kwamba pesa ndo kila kitu.
所有的电脑掌控里
Sasa anazidi kuweza kumwaga siri kubwa kwa askari wa polisi ambaye ni mpelelezi bila kujua,
是重点，重点
na siku akiweza kufahamu sijui itakuwaje.
非常
Huyo ndo Taza, ni ngumu sana kuweza kumsoma machoni na kuweza kumjua kwamba yupo katika silika gani, kwa sababu pande zote yupo. Kwa Mr. Cheng yupo na kwa Mr. King pia yupo. Lengo ni kutimiza kazi yake kama jukumu la serikali lilivyoweza kumtuma, kudhibiti ya magenge, kwa sababu wote ni waasi wa Kichina waliweza kukimbilia Bangkok wakiendelea na biashara za uuzaji madawa ya kulevya.
不者当然了，
Sasa hili ni swala ambalo inabidi kuweza kudhibitiwa mapema, kwa sababu inaweza ikawa ni athari kwa watu wengi mno.
先把身体养好，好好休息。我们时间有的是。来啊，送达哥回房间休息。
Kazi ni kwako na jukumu la kwako kuweza kuchagua upande gani ambao ni sahihi wenye usalama kwa upande wako wewe. Taza alijaribu kuweza kutafakari sana. Hiyo ni 15 anazidi kuweza kusonga mbele kitu na kitu undercover. Lakini kila kitu ambacho anakifanya Taza, Mr. Cheng hakutaka kuweza kukaa kizembe. Alihitaji kupeleza kila kitu, lakini ghafla alipigiwa simu. Simu ilipigwa na Mr. King. Mr. Cheng akawa ameweza kuipokea, lakini anaweza kuongea ni Dalwa.
我是达洛。
Mheshimiwa, ni mimi.
弟弟，你怎么样？
Hebu niambie, hali yako inaendeleaje? Uko salama?
这都好。
Mimi niko salama kabisa, na usihofie chochote kuhusiana na mimi.
现在在任他要
Wewe endelea na majukumu yako kama kawaida.
我也是非常想换任职，可是达他现在不愿意离开，我也没有办法。
Anasema yote naweza kuyafanya.
董家龙，开玩笑，你今
Anaambia sikiliza mpumbavu. Swala kuweza kumkamata kijana wangu naweza kumuita Taza. Huyo kwako nitaweza kumfanya nyanga nyanga. Aambia Mr. King tulia basi, punguza pressure.
啊，咱们朝天八百。
Unajua utakavyoweza kutumia nguvu nyingi na sauti nyingi ni kuweza kupoteza pumzi nyingi. Huwezi kuwa na maarifa kuweza kujua ni jinsi gani kuweza kuongea nami vizuri ili kila mmoja aweze kupata kile ambacho anakihitaji. Najua Taza ana thamani kubwa sana kwa upande wako, lakini pia kijana uliweza kumkamata ana thamani kubwa kwa upande wangu.
华仔，
Ila endapo ukiweza kumdhuru ama kuweza kufanya chochote, huwezi kupata unachokihitaji. Huoni kwamba ni hasara kubwa sana kwa upande wako?
嫂嫂等一个。
Yaani mambo kuweza kukaa chini, kwa sababu sisi wote ni wafanya biashara, tunafanya biashara moja. Sasa unapiga piga kelele za nini?
来了，
Unataka kuweza kuwa kama mpuuzi? Acha akili za kitoto. Unaongea nini? Pumbavu nini? Mr. King kapinda. Anasema kwa sababu yako unakufa, kavuta bomba. Kuchapa risasi. Alafu mimi najua nitamwindaje oboya. Kili kumuua inashindikana.
投出去。
Huyu hata kama ni kumuua hataki kufa hapa. Kwanza apate adhabu kali. Afu mahali pa kuweza kumuua anajua yeye. Alitoa amri atolewe pale hospitali. Kapona hajapona hataki kuelewa. Taza huko alipo naye ana mtihani kwa sababu jamaa anataka aweze kutengenezewa formula.
知道
Kama askari wa polisi mpelelezi akiendelea kuweza kusambaza formula hii katika pande zote mbili, mwisho wa siku atashindwa kuweza kudhibiti pande zote.
现在
Sababu kwa upande wa pili kwa Mr. King anategemea kwamba yeye ndo mtengenezaji wa formula ya heroin.
重点
Alafu huku Mr. Cheng naye pia anataka kuweza kutengeneza formula hiyo hiyo ya heroin. Sasa itakuwaje kama akiweza kutengeneza pande zote mbili? Lazima kuweza kupata maamuzi ya haraka haraka na kuweza kujua ni kipi cha kuweza kufanya. Hapo inakuwa ni kasheshe na mtihani mkubwa sana kwa Taza. Ajui ni kipi cha kuweza kufanya. Bali alizidi kuweza kusoma mazingira hapa. Yapo vipi? Usalama ni mkubwa kiasi gani? Alitaka kujua. Lakini wanamchunguza kwa ukaribu sana.
导致心结。
Oya, vipi, kuna shida? Taza alikuwa ametulia katika chumba chake, lakini bado anajaribu kuweza kupelezwa kwa kila njia
好吧，怎么样？这两天
ili kutaka kuweza kupima uaminifu kwa upande wake ni mkubwa kiasi gani.
给你安排的这个地，
Na Mr. Cheng alihitaji kuweza kukutana naye katika chumba ambacho ni private ili kuweza kuzungumza.
二哥，
Mazingira hapo unayonaje?
谢谢你的，
Alimshukuru Bwana kwa kila kitu.
我决定了。
Inaonekana mtu ambaye ni mwema sana. Unajua utu wa mtu. Kwa ile niweze kushukuru sana.
我跟你实话实说，
Na nadhani unajua yote nafanya kwa sababu gani.
势在必得。
Hii si faida kwa upande wangu tu, bali ni faida kwako na mimi pia.
但是如果
Kwa utakapokubali kuweza kushirikiana na mimi kama nilivyoweza kupromise, hakuna hatari yote itakayoweza kugusa.
男人呐，
Lakini najua tatizo ni moja.
是抉择，
Tatizo kubwa ni Mr. King. Amekuwa ni mpinzani wangu mkubwa kwa kipindi kirefu sana, na sijajua mipango yake mpaka sasa ni ipi, ila inabidi tuweze kujidhatiti kabla hatari yote haijaweza kutokea. Ila hii hapa nafikiri ni visa, ni kadi. Kama uko tayari,
会有。
yapo mataifa mengi makubwa ambayo tunawezekana kuweza kufanya nao hii issue. Wakati unazungumza pale, Emi akatimba, kuna nini?
而你多少次了，
Emi, mbona unaingia bila hodi? Pupa pupa za ajabu, kelele za hapa na pale, kuna shida gani?
小子，这是我的，
Huyu ni dadangu, wewe mchukulie poa tu, ni kawaida wala kuna shida.
你就是达子。
Na huyu ndo anaitwa Taza, eh? Mtu anasababisha watu wengine kuweza kuingia katika matatizo, akaambia ndio mimi ndiye.
你知道吗？
Wewe unaishi gani na kakaangu? Kwani umekuwa una thamani kubwa kuliko hata watu wake wa karibu ambaye wana thamani juu ya maisha yake. Wewe umekuwa nani? Hey, Amy.
怎么说？
Heshima itawale.
知道吗？
Ambia kaka, kwani unamtetea mtu huyo? Piga kibao. Nimekuambia kimya.
Sababu wewe mpuzi. Amy akaondoka kwa hasira. Taza anazidi kuweza kusoma mchezo, jinsi gani kuweza kumtumia kaka na jinsi gani kuweza kumtumia dada. Sababu dada mtu ajui kakake anafanya biashara gani mpaka sasa hivi. Sijajua siku akijua itakuwaje. Ajui kakake kwamba anahusika na masuala ya biashara madawa kulevya.
就笑了。
Wala ajui kwamba Taza ni askari polisi mpelelezi. Tuache hayo tuje kupanda pili alipokuwa Lotion, ambaye imani yake imekuwa ni ndogo sana kwa mkale unaweza kumuita Taza mpaka sasa hivi. Kumwamini Taza inakuwa ni ngumu, angali jukumu ya kazi yake ni kuhakikisha kwamba anamlinda Taza na kuweza kumsaidia Dalwa pia. Lakini amekuwa kibezi upande wa Dalwa kuliko kuweza kumwamini sana Taza, kitu ambacho kinaweza kupatia wakati mgumu, hasa ni kutokana na tukio lililoweza kutokea kwa askari polisi ambaye alishaweza kupoteza maisha. Alikuwa akiweza kumlinda sana Taza kwa kuweza kumpatia habari zake zote, siri zake zote, kuweza kumtunzia. Anaamini kwamba sababu ya kuweza kufa Taza ndio iliweza kusababisha ni brother yake, kwa anamheshimu sana. Kwa bado hana imani na mtu huyu anaweza kumuita Taza mpaka sasa. Nafikiri nini kitakachoweza kufuata ikiwa Lotion bado na mawazo kama haya? Wakati kwa upande wa pili, kaka mtu alijua kabisa kwamba amefanya makosa kwa kuweza kumpiga kibao dada yake. Alikuja kwa ajili ya kuweza kumwomba msamaha. Hiyo ni 15 16 inafuata, itaweza kutupatia majibu zaidi kujua ni yapi atakaweza kujiri zaidi katika moto mkali unaweza kuita Undercover. The King nikwambie kwamba sina la ziada katika sehemu ya 15 16 inafuata. Bye bye.